Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje na familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz na timu yake yote. Namuona Jux hapa, namuona D-Voice hapa, wanapata wanafuturu hapa. Unaona bwana, lakini watu bwana wakaanza kudisi kweli kweli kwamba Diamond Platnumz pamoja na timu yake, Diamond Platnumz pamoja na D-Voice kusuka mwezi huu wa Ramadhani. Watu wanasema kwamba sio poa, kusuka mwezi huu wa Ramadhani sio poa. Na huyu hapa anasema kwamba jamani, hebu jamani muwe mnaonaga hata aibu. Anasema kwamba anasema kwa hiyo na Ramadhani hii watu bado wanasuka kweli na vipini puani. Yakaja akasema pia kwamba astaghfirullah, huyo Diamond anafunga nini sasa na hayo marasta? Yaani kama hajui sheria za Kiislamu na mama kwamba na maana yake kwamba na mama yake, okay, ina maana hamwambii au huyo Zuchu kwa nini hamwambii? Anasema kwamba angalia wenzie hapo Jux alivyovaa. Kwa sababu kwamba wewe ndio ukute una dhambi kama kuliko hata yeye. Yakaja akasema haijalishi, lakini kukumbushana ni muhimu hasa katika imani, na mtoa hukumu ni Mwenyezi Mungu tu. Yakaja akasema kwamba unajua sheria za kukubarika saumu. Yakaja akasema kwamba sheria ipi inasema funga haiku, kwamba funga haiku alipokuwa kwamba funga haiku alipo kwa kusuka au tatuu. Kijana funga nia ya kwamba funga ni ya Allah na yeye ndo anajua malipo yake. Okay. Yakaja sasa pia kwamba hujaelewa kwa nini nimekujibu hivyo. Anasema kwamba na sijamaanisha kuhusu funga tu, kwa sababu kwamba swahumu haiwezi kupokelewa bila swala. Yaani ukifunga bila kusali ni kama unashinda tu njaa bure, na swala haipokelewi na nywele za bandia, I mean rasta. Sheria ya Kiislamu haifai kuswali na una nywele za bandia, rasta, wigi. Sasa yeye hapo anafunga vipi na anasali vipi na rasta hizo? Yakaja akasema kufunga ndio ni imani, lakini kama wewe ni Muislamu hujui kuwa haijuzu kuswali na mnywele bandia. Jamani, huyu by the way anaandika vitu kwa kuchapia kinyama, kwa nashindwa hata kumpata. Yakaja akasema kwamba uhakika kwamba una uhakika haswali. Naomba niambie mambo ambayo swaumu imefungamana nayo hadi kusui. Anasema kwamba na katika nguzo za swaumu swala hamna, kwamba na katika nguzo za swaumu swala hamna, kama zipo tupe ushahidi. Sikia nikwambie, usipende kuhukumu mtu katika ibada anayofanya, kwani mwenye hukumu ni mmoja tu, Allah. Basi wewe ni kusema Allah awajalie. Anasema kwamba awaoneshe njia zaidi. Na ukiwa unamkataza mtu kitu katika imani, usimkataze kwa maneno matupu, mtolee aya au hadithi, na ndio dini yetu inasema hivyo. Sio useme tu haipokelewi swala kwa sababu amevaa wigi. Jua kuwa udhu pia hauingii kwa mwanamke au mtu aliyetia dawa za nywele kwenye nywele zake, maana anakuwa amevika gamba nywele zake. Anasema haya, je, katika ndugu zako wangapi wametia dawa kwenye nywele zao na hawafanyi mambo ya kumpendeza Allah? Mtume anasema kwamba Mtume alisema kabla hujaanza kulingania watu wa nje, kwanza angalia wa kwako, je, wanafanya hivyo na wewe pia unafanya? Yaani nakushauri usipende sana kusema ibada za watu, maana hujui kama zako pia zinafaa. Ni bora kukaa kimya. So ndio hivyo, hapa naona watu wameanza kubishana kweli kweli. By the way, wanabishana kuhusiana na jambo la msingi, jambo la heri, kueleweshana. Huyu akaja akasema pia kwamba hili gazeti hata sina muda wa kulisoma, sorry, nasoma comment fupi tu. Gazeti kama hili hata sipoteze muda kulisoma. Huyu anaonekana na kiburi huyu. Akaja akasema basi tafuta hela, kwa sababu kwamba tafuta wewe na tamaa zako za dunia, mie mwenzako natafuta pepo ya Allah. Kwa sababu kwamba funga ni kati ya Mola na mja wake.
Hakuna mwanadamu au kiumbe chochote kinachoweza kutoa hukumu juu ya funga, kwa sababu kwamba sala na funga zote ni nguzo za Uislamu. Sala zipo kila siku na funga ni masiku yanayohesabika 29 mpaka 30. Ukifunga utapata thawabu zako, ukiacha kusali utapata thawabu zako, kwamba utapata dhambi zako. Ukifunga utapata thawabu zako, ukiacha kusali utapata dhambi zako. Asema si wa kusema kama unafunga lazima uswali. Asema kwamba wakati swala zipo kila siku. Okay. Na yoyote jamani yameletwa ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana amesuka. Yakaja akasema imani ni kitu kigumu sana, Allah tusimamie sana. Hayo manywele siyafumue jamani. Kwanza kwa mtoto wa kiume na imani zetu hizi kusuka haifai. Yakaja akasema imani gani nazungumzia kusuka? Yakaja akasema Arafa anajifanya amefunga du, kwa sababu kwamba ndio swaumu kubadilika. Kwamba ndio swaumu za kwamba ndio swaumu za kubarika tu, as long as zinafunikwa na vilemba wakati wa swaumu. Yakaja akasema kwamba umefunga wewe basi hakuna shida. Yakaja akasema pia kwamba wewe mbona huachi udaku kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kasa kwamba bora wao wanaishi kwenye uhalisia wao kuliko nyie mnao pretend. Yakaja akasema mimi ningekipakua hasa naona kwamba mimi ningekipakua hasa naona kama watu wanakiogopa hicho chakula. Sema kwamba yani mtualike sisi tunao comment, sio mnaalikana kwa kujuana. Yakaja akasema Juma anakula kwa uchafu sana. Yakaja akasema kwamba kikubwa tumefunga kwa sababu kwamba mtihani juu ya mtihani. Yakaja akasema kwani na kwamba nazipenda WCB na ni shabiki mkubwa. Anasema kwamba ila huyu jamaa sina imani naye kwa sababu kwamba halafu kavaa kanzu nasikitisha mpaka kupitiliza, kwa sababu kwamba Allah ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Do.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.